Unaambiwa mwenye dada siku zote hakosi shemeji, lakini mwenye sister pia hakosi wifi. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Diamond Platnumz sasa hivi anaenjoy na shemeji yake mpya Bwana Coy Mzungu. Moja kati ya vitu ambavyo utatakiwa kuvifahamu ni brace ambazo amezitoa Chibu Dangote, mama yake mzazi, na Diamond Platnumz pia amezungumza nini, bila kumsahau Uncle Shamte, mjomba wa taifa. Penzi limetaradadi, tunaopata shida ni sisi wale wenye roho za kwa nini, lakini wawili wana enjoy au vipi vipi? Wanasema mapenzi yako na nguvu kiasi cha kukaribia hata kuhamisha mlima from another place to another place. Hivyo yani ni mambo ya kitaalamu zaidi, ukikaa makini basi unaweza ukaelewa what is going on. Na Diamond Platnumz hapa katikati yeye amekuwa akitutambia na penzi lake ambalo sisi tunalifahamu kati yake yeye pamoja na Zuhura mtoto wa Bi Khadija, yani Zuchu. Lakini dada yake Diamond Platnumz ni kwa muda mrefu kidogo yeye amekuwa ni mtu ambaye alikuwa lonely, akilinganishwa pia na Dida Sinki, Dida Shaibu ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Wao walikuwa wanaitwa Masugu, yani wale masingo, masingo gelo Masugu, masingo madha, kwa sababu wanamiliki watoto hawa. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamtesa Esma nadhani ni huu upweke ambao alikuwa nao. Sasa unamfahamu vipi Coy Mzungu? Koi ni moja kati ya makomedian ambao wanafanya poa sana sasa hivi hapa TZ Tanzania. Lakini sasa hivi pia anashirikiana na kampuni ya Wasafi ambapo Chibu nafikiri ndo anasimamia mchongo mzima wa Cheka Tu. Kama unaifahamu pia vizuri Cheka Tu, basi Koi ndo CEO na ndo founder mwenyewe wa ile platform ya Cheka Tu. Kwa hiyo amekuwa akifanya poa sana, na Esma Khan pia amekuwa akihudhuria mara nyingi tu kushuhudia zile comedian ambazo zinafanyika pale, vile ambavyo watu wanavunjwa mbavu. Sasa penzi lilianzia wapi? Vimekuwa vitu vingi ambavyo viko chini ya kapeti havijafahamika, lakini nafikiri watu wengi mlishangazwa pale ambapo pia Gossip Unlocked hapa hapa tuliwasogezea na kuwafahamisha pia kwamba penzi sasa hivi jipya town kati ya Esma Khan pamoja na Coy Mzungu ndio hili ambalo tunalizungumzia, kwa sababu ilikuwa ni kama secret fulani hivi, vitu vimeenda, lakini amini ya kwamba mtazamaji, penzi ni kikohozi, yani anytime utakohoa tu. Unajua vile chafya inakujaga, ndo penzi liko hivyo. Wameshindwa kuficha, sasa hivi kila kitu kiko wazi. Sasa I think kilichomkuta Chibu, watu wanasema kuna ubaya fulani hivi kati ya bosi kutembea na mfanyakazi wake, yani kama vile ambavyo Zuchu alikuwa tunaambiwa anamdate Diamond mpaka sasa hivi, though taarifa hizi bwana kuzithibitisha kuna ukakasi. So bwana Koi ameona so kazi so kesi hivi, kuna ubaya gani nikitembea na mdogo wa bosi? Naye mdogo wa bosi ameona kuna ubaya gani mimi nikitembea na mfanyakazi mwenzake na bosi afu rafiki yake hivyo yani. Sasa na Esma Khan pia kumbuka kwamba ndoa yake ilivunjika mwaka huu, I think mwezi wa pili fulani hivi, Yeye pamoja na brother kaka anaitwa Msizwa. Ile ndoa imekaa kama mwezi mmoja hivi, vitu vika happen, dunia ina mambo hii. So sasa hivi penzi ambalo linampa furaha ni yeye pamoja na Coy Mzungu. Mimi nadhani wanaendana. Wewe unaweza pia ukazungumza na Gossip Unlocked hapo down press ya maoni na ukaniambia pia unadhani hawa watu hawa penzi hili unaliona linafika wapi, au drama au ndo ile ile drama zetu za kibongobongo, unaona kama vitu haviwezi kuwa peli kabisa, siku kadhaa tu hapa mbele linaweza likavunjika. Uhuru ni wako pia, press ile inaitwa comment, click hapo down tuzungumze sahihi kutokea mjengoni GOSSIP Gossip Unlocked, na pia mtizamo wako. Diamond Platnumz anaonyesha kufurahishwa na penzi hili cause amekuwa akismile always, na nimeona pia amedropisha comment ya kopa pale chini kupitia clip ambayo wameiposti Esma Khan akiwa pamoja na brother kaka Coy Mzungu. Huyu mzungu huyu sasa hivi ni moja kati ya wale wazungu ambao wameingia kwenye familia ya Chibu Dangote. Unatamani pia kufahamu kwa nini brother Koi alijiita mzungu. Ni ule Black anaumiliki sasa, aliona kama wanamjoki sana raia kumwona jamaa kama Black ameshindikana. Sasa yeye akaona ngoja mimi niwaambieni, sasa mimi ndo mzungu, na ndio maana mpaka leo Koi anaitwaga hivyo mzungu. Mamake mzazi na Diamond Platnumz ni moja kati ya kina mama ambao wanakubaliana sana na Koi anachokifanya na anapenda kuhudhuria pia Zile komedi za Brother Coy. Kwa hiyo yeye ana noma mpaka sasa hivi, na hata siku ya jana I think mida fulani hivi ya iftar pale Dodoma niliona Coy amehappen pale na familia inafurahia tu, haina noma wala nini. Usimsahau shemeji wa taifa, mjomba wetu Uncle Shamte, yeye pia anaenjoy na penzi hili la wawili. Hakuna ambaye hapendi kumwona mwanaye yuko na furaha bwana, au vipi? Mimi nafikiri pia wanafurahia kumwona Esma sasa hivi ana smile akiwa na Brother Coy mzungu, anaombea tu penzi lao liende mbali. Ramadhani inaenda poa sana kwa wawili hawa. Wakati swaumu zinakaza, lakini wao pia wanakaziana. Endelea kuitizama GOSSIP Gossip Local Press ni moja hapa town, wajanja wote wanaenjoy kwa kukaa karibu na Chamarawana. Make sure that umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Naitwa Sam and I will be back soon.